Leo nataka nizungumzie habari ya undugu, umoja dhidi ya ukabila na dhidi ya udini. Undugu, umoja, upendo dhidi ya ukabila, dhidi ya udini, ya uzehebu. Maana kuna dini, kuna madhehebu. Ukristo ni dini, ndani ya Ukristo kuna madhehebu: Pentecoste, Anglican, Mennonite, Jehovah's Witness, na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo umoja dhidi ya uzehebu, umoja dhidi ya udini. Naamini hata kwa Waislamu kuna madhehebu, kuna Shia, kuna Sunni, kuna Ahmadiyya na kadhalika. Na umoja unalindwa, umoja unatetewa. Kila viashiria vya kutaka kuvunja umoja na undugu, vyovyote vile, kipata hisia zozote ambazo zinaweza zikavunja umoja, basi mnazishughulikia pale pale, hamziachi zimee, hamziazimi kesho hata kidogo, hamzipi baadaye, mnaziponda pale pale. Maana madhara ya udini, uzehebu, ukabila ni makubwa. Mahali popote watu ambapo waliacha udini, uzehebu, ukabila umee, leo na kesho wanatangatanga kama kondoo wasio na mchungaji. Haya. Kwa mfano, Tanzania ina dini mbili kubwa, Uislamu na Ukristo. Kuna Wangoni Waislamu, kuna Wangoni wa Kristo. Lakini kumbukeni, Ukristo sio dini ya Mngoni. Ukristo sio dini ya Mbena wala ya Mchaga. Ukristo ni dini ya Myahudi wala sio ya Mzungu. Maana Ukristo wote tuliokuta wanao Wayahudi, kina Petro, kina Yohana, wao ndio dini yao. Hata Yesu hakuwa mzungu, alikuwa Myahudi, ndio mwenye dini yake. Japo Yesu akaacha Ukristo, aliacha wafuasi na wanafunzi. Baadaye wale wanafunzi wakajiita Wakristo pale Antiokia. Tuache hilo. Lakini Ukristo ni dini ya Petro, ni dini ya Matthew, dini ya Timoteo, ya Paulo. Wazungu walikaribishwa tu, yananye karibuni, achanani na upagani wenu, karibuni huko. Wakristo, wazungu wakaona Ukristo una maslahi makubwa sana, wakauchukua, wakauchakata, wakaukarabati, wakaja na Ukristo wao mwingine ambao sio ule ambao waliuacha kina Petro. Lakini hoja kubwa, Mngoni sio Mkristo. Mkristo ni dini ya Myahudi, sio ya Mngoni, sio ya Mbena, sio ya Mbena. Ukristo ulikuja mahususi, waliokabidhiwa ni Wayahudi. Hata ukiniambia umeandika waraka kwa watu wote, watu wote walikuwa ni wao, watu wao wote wale, sio sisi. Ndio maana hakuna waraka wa Wangoni wala hakuna waraka wa Wanyakyusa, ni waraka wa wale walioko Korinto, walioko Athene. Sisi wote kwa lugha ya pamoja tumekaribishwa. Walitukaribisha wenzetu kwa nia njema, ili tumche Mungu, ili tuache imani za kishirikina za kipagani, tumfahamu Mungu wa kweli. Asante Mayahudi kutukaribisha kwenye dini yenu nzuri sana ya Kikristo. Na washukuru. Nyie ni kaka zetu, kutoka kwenu nyinyi Yesu alizaliwa, na sisi leo tumekuwa Kristo. Mkatukaribisha sisi wa Afrika kwanza, mkawakaribisha wajomba zetu wazungu. Wazungu nao wakatuambia sisi wa Afrika, jamani, kuna dini hapa tumechoka kwa Wayahudi, ni nzuri. Tukakubaliana, tukaingia wote kwenye huo Ukristo, ikiwemo na mimi. Lakini pia hata Uislamu sio dini ya Mnyaturu. Mnyaturu amekaribishwa na Waarabu. Na Waarabu. Muislamu hasa ni Mwarabu. Na Mwarabu kwa mujibu wa Biblia, Mwarabu sio Mwirani, sio Mwiraki, sio Mturuki. Mwarabu ni Msaudia, mtoto wa Ishmaeli. Ndio Mwarabu. Mtoto ambaye Mungu alimtabiri katika Biblia, alimnena, anaambia Ibrahimu, Ishmaeli atazaa masijidi 12. Mkono wake utakao juu watu wote. Nitambariki sana Ishmaeli. Toka Ishmaeli Akaja Mtume Muhammad. Ehe. Kwa hiyo unaposema Uislamu ni dini mahususi kabisa ya Waarabu, ila Waarabu wao wakatukaribisha sisi wa Afrika, Wangoni, wa Kigoma, wa Musoma na Wazungu na Wahindi wote tukakaribishwa. Kwa jamani, achaneni maupagani pagani, njoo. Ndio maana dini zote hizi mbili tatu, zote tatu ni dini za Mwarabu na Myahudi, wala sio ya mzungu. Hakuna mtume yoyote amekuwa mzungu hata siku moja. Hakuna mtume yoyote Mchina wala Muhindi. Mitume wote wametoka ndani ya viuno vya Ibrahim. Mitume wote wametoka ndani ya viuno vya Ibrahim. Iwe Musa wa Torati ametoka katika viuno vya Ibrahim. Iwe Mtume Muhammad ametoka katika viuno vya Ibrahim. Iwe Yesu Kristo Masia ametoka ndani ya viuno vya Ibrahim. Kwa hiyo Waarabu na Wayahudi ndio wenye dini zao, na ndio maana hakuna dini zinafanana kama dini ya Waarabu na dini ya Wayahudi na dini ya Wakristo. Hizi dini tatu hizi mbili, Ukristo na Uyahudi, zote hizi ni za Wayahudi, kwa maana Torati ilikuja kwa njia ya Moses, Injili kwa njia ya Masia Yesu Kristo, Qur'an tukufu kwa njia ya Muhammad. Ndio maana dini hizi zote tatu zinafanana, zinafanana kwa karibu sana. Mitume wote, mitume unaokuta ndani ya Biblia ndio unakuta ndani ya Qur'an tukufu, ndio unakuta ndani ya Wayahudi. Mitume wa Wayahudi ni wale wale, kina Selemani, kina Daudi, kina Musa, kina Nuhu, wale wale. Mitume wa Kristo ni wale wale, wale wale. Kwa hiyo sisi wote tumekaribishwa. Sasa mzee Upako, nataka kusema nini? Nataka kusema nyinyi ambao mmekaribishwa, msijivunie sana sisi wa Kristo. Unasema sisi wa Kristo dhidi ya nani? Unaposema mimi nasema sisi wa Kristo, jamani, dhidi ya nani? Sisi wa Kristo tujenge umoja dhidi ya nani? Umoja dhidi ya nani? Kama ambavyo tumelelewa sisi wa Kristo dhidi ya nani? Ukiingia kwa ndani, maana yake unamtenga mtu ambaye ni Muislamu, ni Mnyaturu lakini Muislamu, ni Mchaga lakini Muislamu. Kwa hiyo mnaanza kwa ufalme kenu kingine, kanasema sisi wa Kristo. Hamwezi kuepuka kuja sisi sisi, hamwezi kuepuka, lakini isiwe sisi sana ya moyoni, ina madhara ile, inaweza kuzuru ndugu wenu mmoja wenu wakati wote. Ikilelewa hiyo, ikilelewa ikadekezwa, inaweza kujenga udini huko tuendako, au mkakazana. Kwa mfano mimi, sisi Waislamu, kama sisi Waislamu dhidi ya nani? Dhidi ya nani? Utaona unasisitiza sisi Waislamu dhidi ya Wakristo ambao wote ni wa Kigoma wenzako, tofauti madhehebu tu, wote ni Wakristo, wote watu wa Mpanda, Sumbawanga, wote mnatoka Chunya. Hilo mlishike sana. Sisi tumekaribishwa, tumekaribishwa tu. Sisi ni wapangaji katika hizi dini, tumekaribishwa, sio za kwetu. Tumekaribishwa na wenye dini zao, tukaamini kwamba kweli hizi dini ni za Mungu, tukakubali kuwa Wakristo, wengine kuwa Waislamu. Mtakuwa watu wa ajabu sana nyie mliokaribishwa, mnaweza kubaguana, mtakuwa wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu kupita wa ajabu, mkasahau ndugu wenu mmoja wenu kwa nguvu kwa dini za kukaribishwa. Wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu sana, mkaua ndugu wenu kwa dini za kukaribishwa. Mambo Mungu yupo, hiyo hoja nyingine. Hiyo sio Kristo dini ya Mungu, hiyo ni hoja nyingine. Haya ni mambo ya imani. Kuna aliyemwona Mungu. Biblia inasema huwezi kumpenda Mungu usiyemuona ukamchukia ndugu yako unayemuona. Maandiko yanasema ni mnafiki. Haya ni mambo mengine kabisa. Nimaliza kusema miongoni mwenu wote Sisi ya moyoni iwe ni sisi wa Tanzania, iwe ni sisi yenye nguvu zaidi ya sisi zote, sisi wa Tanzania. Sisi si Wasukuma, sisi Wachaga, sisi Wandengereko, ziwe ni sisi zile ndogo ndogo kule, lakini sisi babu kubwa, sisi ambao ni bambam brubru, ni sisi wa Tanzania. Hatusemagi hivi, hatuli hiki, hatutendi haya, au hatuamui hivi. Sisi wa Tanzania huwa hatusalimianagi hivi. Sisi wa Tanzania, sio sisi wa Kristo, huwa hatusalimiani hivi, huwa hatutendi haya. Hiyo iwepo, maana lazima iwepo, lazima iwepo, huwezi kuikataa mia kwa mia, lakini ile hasa hasa, mkishatamka sisi zote, sisi Waislamu, sisi Wakristo, mkiona mnazidi kufarakana, rudini, semeni sawa. Kama Watanzania mnasemaje? Mmeshasema sisi zote, bado mnaendelea muelewani, semeni mwisho kule, sisi Watanzania huwa tunasameheana, sisi Watanzania huwa tunajuliana hali, sisi Watanzania tunajua namna ya kuongea, sisi Watanzania hatupendi unafiki, sisi Watanzania. Msiendekeze sisi za ukabila, sisi za udini, msiendekeze hata kidogo, msiendekeze hata kidogo. Wala usikubali dini yako ivunje undugu na Mtanzania mwenzako. Kwanza dini ni temporary tu, dini temporary tu. Unaweza kuamua leo ukawa Mkristo, unaweza kuamua leo ukawa Muislamu, unaweza kuamua leo ukawa Msabato, unaweza kuamua leo ukawa Mwangalikani, unaweza kuamua leo ukawa Suni, kesho ukaamua ukawa Madia, kesho ukaamua ukawa Shia. Temporary tu. Dini ni utashi wa mtu, lakini undugu wa Afrika wetu huu hakuna utashi nje wa Afrika huu. Upende usipende, wewe ni Mwafrika tu. Utaki usitaki, wewe ni Mtanzania. Dini unaipigia kura, lakini Utanzania upigii kura. Unaweza kuchagua dini, unaweza kuchagua Utanzania. Ukichagua Utanzania utachekesha. Hata ukimaliza uraia, si ukachukua uraia wa Kenya, bado utajua wewe asili yake ni Mtanzania. Si mna Wahindi hapa? Mnawaitaga nani? Si Wahindi wenye asili ya wapi? Asili haifutiki. Nature ina nguvu. Kwa nasema haya ili kuchochea, kujenga, kukumbushana kwamba sisi ni Watanzania. Zidi ya sisi sote, sisi yenye nguvu ni sisi wa Tanzania. Mkishasema mabaya masisi yenu mnayoyapenda, sisi Waislamu, sisi Wakristo, mkishasema hayo, lakini sisi ambayo imetuleta hapa tulipo leo, sisi iliyoifinyanga nchi hii ikawa hivi ilivyo leo, sisi iliyoitengeneza jamii hii ikawa tulivu yenye amani, ni sisi wa Tanzania. Lugha yetu ni Kiswahili, lugha yetu ni Kiswahili. Sasa nini? Mwambie tu umoja na undugu ni nyenzo ya kuwa matajiri. Kichwa cha habari hapo juu, umoja na undugu ni nyenzo ya kuwa matajiri. Umoja na undugu, amani ni tunda la umoja na undugu wetu. Amani tulionayo ni tunda la undugu na umoja wetu. Amani tulionayo, utulivu tulionao ni tunda, ni matokeo ya umoja na undugu wetu. Na amani, utajiri, maendeleo ni tunda la amani. Mahali penye amani mtakuwa matajiri. Wakati Mungu anataka muinue Selemani awe nchi yenye nguvu, ajenge hekalu, alisema nitakupa amani na maadui zako. Kwenye amani ndio nchi inajengwa. Kwa hiyo nilikuwa nasema hilo mpate kulijua. Wanasema mzee Upako sio kweli, ni haki, amani tu, haki kidogo, tafsiri ya haki, watu wanafanya fujo wanasema haki. Watu wanataka waoane wanaume kwa wanaume wanasema haki, waoane wanawake kwa wanawake wanasema haki. Sasa haki kidogo tusiiseme haki, nataka tukae kikao tuchambue haki nini, maana kila haki ina wajibu ndani. Haki yako wewe inapoishia ndio inaanzia kwangu. Tukae tuzungumze pamoja tu, undugu, umoja, lele lele. Kinachozaliwa pale baada ya umoja, amani ni tunda Ni matokeo ya amani na umoja wenu, na utajiri ni matokeo ya amani yenu. Sasa haki, hatukatai haki, lakini haki mnaisemaje? Haki mnaizungumzaje? Haki ipi mnazungumza? Niwatakie mwezi wa sita mzuri. Asante kunisikiliza. Shalom, shalom. Mungu Baba awabariki.